Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wamoja hapa tuko Malindi, mtaa wa Shela, na niko hapa kwa minajili ya kuja kuitikia mwito wa mama yetu ambaye anaishi katika nyumba hii hivi sasa. Ametoka amekwenda sokoni. Basi ndugu zangu watazamaji, wanapenda kama mnavyoona, hali yake si hali mzuri, na wametuomba tumjengee paa, yani tumtilie paa au kama ni bati, na gharama yake kama walivyoona wengi katika mitandao, ile video ikizunguka, wamesema gharama ya kuweka bamba hapa ni shilingi 71,000, lakini hata tukaliweka hilo bamba hapa tukapata hiyo shilingi 71,000, tatizo litakuwa halijatatuka, kwa sababu kama unavyoona kuta ndio hizo zaanguka na hali yake jengo lenyewe si mzuri. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata wafadhili waweze kutuma hiyo shilingi 71,000 tumalizane na mambo ya bati, lakini pia tuendelee kupata wafadhili waweze kulifanyia ukarabati hili jengo, ikiwa ni kumjengea nyumba mpya na ikiwa tutafanyia ukarabati kulingamana na uwezo wetu, tutafurahi zaidi. Sijui aishi vipi mama yetu, hizi ndo nguo zake nafikiri. Sasa sijui walala vipi, manake kama mnavyoona kumenyesha mvua alhamdulillah kuanzia juzi katika jiji la Mombasa na hata hapa Malindi pia kulikuwa kukinyesha. Kutoka lini kunyesha?
Hapa kuanzia jana.
Sasa yeye sijui itakuwa yuwalala wapi, vile hayuko tungelimuhoji yuwalala wapi au yuwalala hivyo hivyo, lakini kwa vile ametoka kwenda sokoni, lakini baada ya kupata mchango hata kama ni mdogo tutamletea na tutaweza kuzungumza naye. Wewe nani yako?
Mimi ni mamangu.
Mamako tu?
Eh.
Oh, ana watoto ngapi?
Yeye kuna watoto wanne.
Wako wapi watoto wake?
Huyu mkubwa yuko Mombasa mwenye alifuta hii video.
Oh, kwa Mombasa. Na wengine kwa wa kiume wote?
Wa kiume watatu na wa kike mmoja.
Wewe mwanafunzi wewe au ushaanza kazi?
Mimi wa nadai. Lakini sasa ilikuwa siku ndo nimerudi hivi juzi.
Katika nyinyi mandugu hakuna mwenye ambaye ana kazi nzuri labda aweze
Hakuna.
au muweze kushirikiana haba na haba za kibaba?
Kabisa. Ndio hivyo sasa ndio kufuatilia.
Sasa basi utazungumza chochote nawe sawa, kama mtoto wake sio? Utazungumza chochote sasa. Kama alivyozungumza nani brother yule aliyetoa clip ni brother mkubwa ile.
Naweza kuwa sijui mambo maklipu.
Sasa
Wallahi tena.
hebu lete ile, ngoje. Nani ulikupigia simu? Ndio huyo hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yangu mkubwa.
Na kuomba usipitishe hii video, na
Huyu nani?
Huyu Muhammad Adnan.
Ndio mtoto wake.
Eh.
Nakuuliza tena, ni mtoto wake.
Eh.
Sijana hii tukatoa hii video kisha mara mandugu mkasema bwana nani alikupa kutukulia video ikawa balaa, ishizuka balaa nyingine. Sasa huyu ni ndugu yenu.
kuomba angalia hii video dakika 2 tu utachukua uone nataka
Hiyo sauti tena naijua.
Sio waijua, sasa sauti ya ndugu yako ni sauti yako.
kuelezea nini.
Ukisema naijua kama kwamba labda ya mtu mwingine.
Alhamdulillah, hii ni nyumba ya mama mwingine maskini ambao kwamba.
Haya, nasema mama mwingine maskini. Inaonyesha si mamake.
Maka.
Huyu anayezungumza, huyu mama ni mamake.
Eh.
Hakika.
Kabisa.
Kwa hivyo huyu ni ndugu yenu tu.
Eh. Kabisa.
Sawa. Na walionipigia simu pia wamesema kuwa ni mama yao. Kwa hivyo basi sawa, wata tuwasikize ndugu zetu wale ambao wameiona hii video.
Ndio.
Ikiwa Mwenyezi Mungu atatia taufiki, basi wataweza kusaidia inshallah. Basi ni hayo tu ndugu zangu watazamaji wapendwa, hakuna la zaidi. Tunataka tu kumsaidia huyu mama tuijenge hii nyumba yake, sio kuijenga walivyosema wao wataka kuwekewa bati, na ikiwa ni kuijenga ni kuifanyia renovation, lakini ikiwa watajitokeza wengine waseme la, sisi tuko tayari kumjengea haswa, pia hatutokataa, tutafurahi juu ya hilo. Barakallahu fikum. Hili ni eneo la Shela, mtaa wa Shela, mji wa Malindi.
Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.